Naam, karibu tena mtazamaji, wakati wa mjadala umewadia na jumbe zimekuwa nyingi.
Naam, bila shaka jumbe zimekuwa nyingi na pia vile vile maoni, maanake jua ni mjadala ambao usipokuwa makini tu kwa nyumba unaweza teta na mama mkwe wako. Maana kama mnaangalia pamoja kwa sababu kwa hiyo tuwe na subra, lakini
Ama na wewe ukateta na mamako.
pia ukateta na mama yako mzazi, lakini cha msingi tutete, tuelewane.
Ehe.
Kwa ufupi tunasema tunakubaliana kwa kutokubaliana, ndio falsafa ambayo tunaitumia katika siku ya leo. Lakini tuanze moja kwa moja na Bi.Msafwari, alafu baadaye tutakuwa tunapitia pia baadhi ya jumbe ambazo zimeweza kuingia. Bi.Msafwari, tuliyazungumza wiki iliyopita, lakini kabakia mahali wanasema kwamba hata hawa wazazi wamezidi,
Na pia tunaona kwamba tuliegemea sana upande wa kina mama, wengi wakauliza, na pia kina baba tabia ni hiyo hiyo.
baba waona noma.
Kwa hivyo tushike pande zote mbili.
Haya, sasa mimi kidogo nataka tu nianze tu kwa mfano ule ambao kila mmoja anayetusikiza atasoma anasema nini. Mama mmoja akajifungua mtoto. Sasa wako yesi ni mume wake, wote walipata mtoto wao, wana furaha. Baba akapiga simu kwa mamake, mama, bibi yangu alipata mtoto. Ni nani? Akampatia jina lake mama la kinyumbani. Mama akafurahi, ni mimi nimezaliwa. Basi wakashikana na grupu la wenzake la kina mama, wanaenda kushika mtoto Jumamosi. Wakifika pale nyumbani, kila mtu akona zawadi yake amebeba ya kumpelekea yule mtoto. Walipobeba haya mazawadi, wakatoa mazawadi. Ilipofika kwa yule mama sasa ambaye ndiye mzazi, akapeleka baby shawl, lakini akafunika yule mtoto, alafu akamshika nayo. Yule mkaza mwanaye akachukua ile shawl akaitoa kwa machungu, akaitupa mlangoni. Kwa nini kumfunika mwanangu nguo haijafuliwa? Yule mama hakuwa anajua kama okay, wale watu wa ule umri wetu sisi hawakuwa wanaelewa kama zile nguo zikitoka dukani huwa zafuliwa kwanza ndio watoto wakiwa wachanga wavishwe. Sasa yule mama, yule msichana akaanza kufoka hapo kwa nyumba, lakini bwanake alikaa hakumjibu, aliangalia tu kimya, hakujibu chochote. Sasa wale watu kwa sababu ya kule kupigiwa kelele na kukalipiwa na yule mama aliyejifungua, wakafungasha watoe, na walikuwa wameenda na vitu vya kupika, hawakuweza kula chakula, wakaondoka wakaenda. Yule mama aliyetupiwa nguo akamwambia, haya, bakini salama basi. Wakaondoka wakaenda. Katika ile bakini salama, yani muamini vijana ninaowaambia msiamini, hiyo hiyo wiki Jumamosi wakawa wanamzika yule mtoto. Sasa wewe upige picha uangalie haya mambo, ni huyu mtoto alirogwa na nani? Huyu mtoto ni Mungu alimtaka? Ni kitu gani kilito? Haya basi, bakini salama. Wale wameondoka na kikundi cha kina mama. Yule mama ameaibika. Kwa nini imetokea hivi na kwa nini mwanangu hakunitetea? Na wewe kama wewe umeona mtoto ameshikwa na nguo haikufuliwa, yule mama labda ni mshamba, lakini si ujaribu kumweleza tu polepole, "Ai mami, hii nguo haijafuliwa, ngoja kwanza nizifue." Toa tu kwa utaratibu alafu uelezee. Lakini sasa wewe umejifungua, wewe unaona wale waliopiga hodi pale nyumbani kwa sababu ni grupu ya kina mama wamekuja, unachukulia kama wale ni marabishi, hawakusoma ni nini. Alafu unakuwa na ile maringo ya ndani ya nyumba ya kijana ambaye yule kijana, yule mama ndio alimsomesha mtoto wake labda kwa shida ama kwa kuuza ngwashe na nini, ndio mtoto afike pale ulipompata. Sasa nataka niwaambie wanangu mnaonisikiza, na huu ni usia nawaachia. Uchawi si kuroga tu peke yake. Midomo hii, una wakati mwingine wazazi wanapotamka maneno yani ni kama ambaye anatamka maneno kwamba unafikiri unaachiwa, unaambiwa haya basi basi bakini salama. Wajua hii bakini salama basi ilikuwa na basi ndani yake. Huyu mama alisikiaje? Huyo mtoto alipokufa, hiyo wiki ambao wanasema mtoto amekufa, mama akanipigia simu, nifanyeje? Na mimi ndio nilienda na wageni, na mimi ndio niliaibika. Nikamwambia nenda tu hivyo hivyo, kwa sababu wewe umeelewa kwamba ni kitu kilitokea, lakini huyu mkaza mwanao na mwanao watasoma wajue kosa lilikuwa wapi. Wanangu wapenzi mnaonisikiza, hawa wazazi hata wakifanya nini, kwa sababu ni mzazi, nimekwambia mpe kiasi utakachoweza.
Kama huwezi, hata kama ulimpa na kuomba anazidi kukuomba, mwambie hapo mwanangu sitaweza, mamangu hapo sitaweza. Kwa hivyo kuna vitu vingine vyenye vinafanyika, kuna mambo mengine yanawapata katika nyumba, ukawa unafikiria ni kwa nini labda jambo kama lile limetokea, ama kwa kule kutojua kwenu ukaona kama ni la kawaida, kumbe ni wazazi. Mambo wanayasema na mdomo yao yanawashika watoto ikiwa mko na makosa, kwa sababu yale yalikuwa ni makosa makubwa sana, kudharau wazazi. Na mama amekuja na marafiki zake wamejikakamua na kuja na vyakula. Okay, kwako unaona kama ni upuzi, lakini ni kimila na desturi. Wengine wako na zile tabia za kwenda kushika watoto. Je, kama mama ni mshamba, si mwambie kwa upendo. Wapenzi bado ni washamba, tuliwazalia waume, tunaendelea kuwa washamba. Turekebisheni kwa upendo, hata kama mlisoma mabuku mpaka mkayabukua, lakini bado nilikuzalia mme. Kama ninafanya makosa nieleze kwa upendo, mama, hapa umefanya makosa, nitakuelewa. Lakini ikiwa utanitupia nguo, unanidharau mbele za marafiki zangu, yanaweza kuleta shida. Nilikuwa nataka kuwapatia tu mfano wa kitu ambacho kinaweza kuka happen, ukafikiri ni nini, oh, mtoto sijui ni kitu gani, ameanza tu kutetemeka, amemweka kwa karaya na mosha, mtoto akaanza kukuchuma kuchuma miguu hivi hivyo hivyo, ndio mtoto akaenda.
Naam.
Kwa hivyo wapenzi, msicheze na wazazi, eh? Mpe kile utakachoweza kwa upendo, lakini usitie dharau ama umdharau yule mama na marafiki zake. Mfano huo nimewapa, usia wangu nimewapatia wanangu.
Naam. Asante sana Bi.Msafwari kwa wasia huo kwamba tuwazungumzie, lakini pia Miriam, kwa upande wako, kwa sababu ni ukweli kwamba lazima wazazi wasikilizwe, wazazi waheshimiwe, lakini ni wapi utasema kwamba mzazi amevuka mpaka? Kwa sababu katika kule kule kuweza kwamba unajukumika kama mtoto, ni wapi ambao utasema kwamba mzazi amevuka mpaka licha kwamba unajitahidi kujukumika?
Unasema Rashidi, mzazi anaweza kuvuka mipaka kama ataingilia familia ya mtoto wake ambayo awe wa kiume awe wa kike, ambaye tayari ameshaanzisha maisha yake. Kwa mfano, tukanazungumzia kwa wiki iliyopita kuhusiana na baadhi ya wazazi kutokuridhika kwa kile ambacho anachokipewa, mwisho anaamua kutuma message kwa mtoto, nitakulani, nitakufanya nini. Na yote ni kwa sababu gani? Tuchukulie mfano hapo ulizungumza kwamba tulimzungumzia mama, hatukumzungumzia baba. Lakini tunaweza tukamzungumzia mama. Mama anajivika joo kwamba huyu ni mtoto wangu ambaye nimemweka tumboni miezi 9, na baada ya hapo labda anaangalia kwamba labda mimi ndio nimemsomesha, na baada ya kumsomesha inawezekana mimi ndio ambaye nimebeba majukumu makubwa, kumbe anamsahau baba. Lakini kina mama wengi, tabia zetu, desturi zetu ni kwamba kuona kwamba mali ya mtoto mimi ndo nastahili kupata kwa kikubwa kuliko baba. Lakini kumbe baba naye ana haki aweze kupata hiyo mali ya mtoto wake, na vile vile mama naye ana haki ya kupata mali hiyo kutoka kwa mtoto wake. Lakini tukirejea, mama ama baba lazima ajue kwamba kipato cha mtoto wangu mimi ni kipi. Kipato cha mtoto wangu ni kipi? Ina maana kwamba mtoto wangu mimi lazima atakaa na mimi, atazungumza na mimi, mama yangu, maisha yangu ni 1 2 3. Mimi sasa mzazi ndo napaswa kuelewa kwamba hapa mtoto wangu anapaswa kunisaidia kwa kiasi gani atakapokuwa nacho na atakapokuwa hana, na hata atakapokuwa nacho. Je, mtoto wangu ana majukumu yake mangapi ambayo yeye anatakiwa kuyafanya kama niliyoyafanya mimi nikaweza kusimama, labda tukajenga nyumba ama tukanunua mashamba, tukanunua magari, tukainvest sehemu nyingi tu. Kwa hiyo hata mtoto wangu pia ana haki ya kufanya hivyo. Lakini pia Rashidi na Lulu, kuna kitu kingine ambacho mimi nataka nikizungumze. Kwa sisi baadhi ya wazazi tunapenda kuiga maisha tuseme ya wazazi wengine. Mfano kwamba katika familia kuna mzazi amezaa watoto 8, amezaa watoto 9. Sisi wanawake mara nyingi huwa tunakutana katika sehemu mbalimbali, katika kupongezana, katika kupeana pole, katika mambo tofauti tofauti. Tuna tabia ya kusema familia ya mtu fulani watoto wake 8 wote wamebahatika kumsaidia, lakini kwamba Ni huyo yeye amezungumza, lakini inawezekana katika wale watoto 8 ambaye anayemsaidia ni wawili, na katika hao wenye uwezo pia hawana uwezo wa kumsaidia, watamsaidia mamao kidogo, inategemea na yeye ana majukumu mangapi. Sasa mama mwingine akishaona namna ile anasema kwa nini mimi mtoto wangu anisaidii, ama kwa nini mimi watoto wangu hawanisaidii? Sasa inabidi kama sasa hivi kama ni gari mtoto wangu anunulie gari, kama ni nyumba na mimi mtoto wangu anijengee nyumba. Na yote yanatokana na nini? Yanatokana tayari mzazi alipokuwa anawekeza kwa kiasi kikubwa, akili yake ilijenga mtoto wangu atakapokuwa atakuja kunisaidia, lakini anasahau kwamba na huyu mtoto atakapokuwa na yeye atakuwa na majukumu yake. Lakini tukirejea, nilizungumza hata wiki iliyopita kwamba mtoto wa kiume yeye anatoa, wa kike anapokea. Lakini katika haya niliyoyazungumza, labda pia nijaribu kuiweka sawa kwamba leo hii kweli kuna watoto ambao wanaolewa ama wanaooa na vipato wanavyo wanashindwa kuwasaidia wazazi wao. Lakini mzazi usiwekee kwamba mtoto wangu lazima atanisaidia. Atakusaidia kwa kiasi ambacho yeye anachoweza kujitosheleza. Lakini na hata kama hajakusaidia, wewe ni mzazi, una haki ya kumuita mtoto wako na kumweka chini. Mwanangu we, mimi atanisaidia nani? Kama una kazi ama una biashara, nisaidie. Na kila nitakapokuambia mwanangu nimekwama, nahitaji kusaidiwa, mbona unashindwa kunisaidia? Kuliko mzazi kwenda kunong'ona kwa watu wengine. Kwanza unapeleka sifa mbaya kwa mtoto wako, lakini pia unapeleka sifa mbaya ni wewe mwenyewe, na vile vile hata kwenda kueleza kwenye mitandao ya kijamii inakuwa haileti maana, kwa sababu yule ni mtoto wako, umeweka tumboni miezi 9. Ila Rashid na Lulu, niweke wazi, wenye changamoto kubwa sio kina baba. Katika kina baba kama wako 100, basi watatu ndio wanaweza kuwa na changamoto za kuwasumbua watoto wao kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini kina mama sisi ndio tuna changamoto kubwa, na changamoto hii kubwa ni kwamba sisi wanawake shetani wetu ni mali. Shetani wetu ni mali. Kwa hiyo ninapoona mtoto wangu ameoa, leo natamani zile mali ziwe zangu, zisiwe za yule mwanamke. Ninapoona mtoto wangu ameolewa, natamani zile mali ziwe zangu, zisiwe za yule mwanaume na familia yake kule. Hii ndio kitu ambacho kinachotupelekea kwa kiasi kikubwa sana katika familia kuleta msuguano. Lakini kuna baadhi ya kina mama, niongee ukweli, ni makuzi naweza nikasema, ama ni pata elimu ya dini ikatawala kwenye kichwa chao, wakawa na hofu ya Mwenyezi Mungu, na ni wepesi hata mtoto wake akimpa kidogo na kuweza kushukuru. Nazungumza kwa pande mbili, kuna kina mama wana uwezo kushukuru na kina mama ambao hawana uwezo wa kushukuru. Ambao kina mama hawana uwezo wa kushukuru wanapaswa kujifunza hapa kuondoka na kitu. Na hata mtoto pia ambaye leo hii amejaliwa, tunasema ni lazima aweze kumsaidia mzazi wake, atasaidiwa na nani? Na hata kama kulipita tofauti ya mzazi pamoja na mtoto, kwa sababu inawezekana mama alimtupa mtoto, inawezekana mama hakuweza kumudu kuiangalia ile familia, baba alifariki ama waliachana, mama akasimama, lakini alishindwa kumudu akatoroka akaacha familia. Lakini mtoto kama mtoto, kwamba leo hii usije ukasema siwezi kumsaidia yule kwa sababu hakunilea ama kwa sababu hakunitunza. Unapaswa kujua sababu iliyofanya mama yako akashindwa kukulea ni nini, sababu iliyofanya mama yako akakukimbia ni nini. Kwa sababu kuna maneno ya watu, ukishafanikiwa mzazi, watu wengine wanaweza wakapitisha maneno, mama yako hakukujali, mama yako alikutupa, mama yako akufanya hivi. Mtoto anabeba kwenye akili anasema simpendi mama. Mtu asitengeneze hicho kitu, yule ni mama yako, unasema kwamba hata iweje atabaki kuwa ni mama yako. Kwa hiyo fanya kwa kadiri ya uwezo ambao uliojaliwa. Na kitu kingine ni kuongeze hapa Rashid, kuna watu wakisafiri kwenda nchi za nje wanajionesha wao wana uwezo mkubwa, kumbe ule uwezo wao hawana. Kwa hiyo waache kwenda kupiga picha kwenye magari ya watu, waache kwenda kupiga picha kwenye magorofa ya watu, waache kwenda kupiga picha kwenye migahawa. Mzazi nampa picha mwanangu huko alipo, mwanao anatanua anakula maisha, kumbe kule mwanao bado anaendelea kusurvive ili tu kwamba ya kwake yaende, anachokipata ni kidogo sana, kwa sababu nchi za watu maisha ni very expensive, tuongee ukweli. Saa ingine mwanao anabeba maboksi ila anapiga picha kwenye maofisi ya watu, anachokipata aje alipie kodi ya nyumba huko.
Anachokipata aje ale, anachokipata anunue nguo, kwa hiyo kidogo anachokuletea. Kwa hiyo baadhi ya watu pia mjaribu kuweka wazi maisha ambayo mnaishi ya uhalisia. Kuna watu hawaishi maisha ya uhalisia, Rashid na Lulu, wanaishi maisha ambayo ya kuigiza. Sasa mzazi anapoambiwa na mzazi mwenzake, mbona mtoto wako yuko hivi yuko hivi yuko hivi, sasa mama anaona mwezi mzima mtoto wangu hajanipa kitu, akiangalia picha zikitumwa picha, maisha ni mazuri. Kwa hiyo hata mzazi pia ana haki achukie, lakini kumbe mzazi anapochukia wewe kuna pande mbili. Anapochukia mzazi, kama unamtimizia haja zake zote ambazo zinakidhi, lakini ndani ya uwezo wako ni sawa, Mungu hawezi akapitisha chochote. Lakini kama unashindwa kumtimizia, nataka niwaambie watu leo hii wanakwenda kwenye kufanyiwa maombi ili waweze kufanikiwa. Kumbe maombi baraka iko natoka kwa mzazi wako. Ishi ndani ya kipato, lakini mfanyie mzazi ndani ya kipato chako. Na wale ambao hawasaidii wazazi wao wana uwezo. Leo hii anaona kwamba mara anapata misukosuko hii, anapata misukosuko ile, pia ni kitu kimoja kibaya. Kumbe baraka unaziacha kwa mzazi wako, unakwenda kuzitafuta kwenye maombi.
Miriam, labda kwa haraka haraka tu unawaambiaje wale wazazi ambao wanatoshanisha watoto wao? Unaweza kuta kwamba una wazazi ambao ni madada, wazazi ambao ni madada lakini wana watoto kila mmoja na kazi yake.
Wazazi,
Lakini utakuta kwamba mmoja anafanya vizuri, ule wa mwingine hafanyi vizuri. Sasa yule ambaye hafanyi vizuri anapata shida sana, maanake huyu mama anamtofautisha mtoto wake na yule wa dadake. Kwa haraka haraka.
unajua shida ni kwamba lazima mama aelewe kipato cha mtoto wake na kipato cha mtoto wa ndugu yake. Kipato hicho hicho ndio ambacho mama unaweza ukatembea nacho kipato cha mtoto wako. Lakini usikae leo mzazi ukasema kwamba mtoto wangu ukahisi anapata kikubwa anapata kidogo, au mtoto huyu anapata kikubwa anapata kidogo, ukaenda kumchukia. Ni kitu kimoja kibaya sana. Mzazi, furahia hata kidogo cha mtoto wako ili Mwenyezi Mungu aweze kumtunikia. Niongeze hapa, kuna binti alimtumia mama yake pesa. Mama yake hata kusema asante alishindwa. Akaulizwa kwa nini, akasema kanitumia pesa ndogo, anakaa kwenye gorofa. Gorofa ni la mwanaume, magari ni ya mwanaume. Kuna wanawake leo Lulu hawapewi pesa na waume zao, lakini wanaishi maisha mazuri sana. Kila kitu anapelekewa ndani. 5,000 ya kwake tu hajawahi kupewa na mwanaume. Chungwa lipo, ndizi ipo, embe ipo ndani. Sasa mama akatumiwa shilingi 5,000 na mtoto wake, kasema siwezi kumpa asante, kanipa pesa ndogo. Anamiliki gorofa, anamiliki gari. Kumbe zile gari ni za mume, kila kitu ni cha mume. Kuna wanawake wanaishi hivyo. Ya kama atafukuzwa anaondoka na begi lake la nguo tu.
Na bila shaka tutakuja kuizungumza sana, na pia kuna swala ambalo tumekumbana nalo leo, Bi.Msafwari na Miriam wa Migomba, kwamba kuna mtu amechumbia msichana anaitwa Zaka, anataka kumuoa, lakini imemaliza miaka karibu mitatu inaenda wanne watano, na sababu ni moja tu kwamba yule mke hawezi aliyemchumbia hawezi kumuoa kwa sababu
Anaitwa Zack. Kwa sababu moja, usiseme sababu. Yaani ana vijisababu tu, usiziseme.
tuibane, tusiseme ile ya kimsingi.
Kila siku wanampa tarehe, wanaweka tarehe.
Okay.
Tangu niko mdogo mpaka sasa nazeeka.
Wanasema funika kombe mwanaharamu apite.
Tutakuja isasambua vizuri siku ya Jumamosi ijayo inshallah. Shukran sana kuweza kutizama, na pia tutaweza kumsaidia huyu Zaka angalau aoe, mambo yasonge mbele.
Apate jiko. Hata kama si mwaka huu ni mwaka ujao.
Useme kitu kama anataka.
Kwa heri.